Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake kuu kwetu, kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu na kutulinda na kutuepusha na mabaya na hatari zote. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu wetu ametukirimia, ametulinda, ametutetea usiku kucha, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Kwa hiyo ile kwamba tumeweza kuamka, tunajua ni yeye ametupigania na kutufadhili, kutupa tena siku nyingine ya leo, na amekubali kuiruhusu tena pumzi yake iwemo ndani mwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza yeye. Nikupongeze wewe ambao umepata hii nafasi. Jina la Bwana litukuzwe na hongera sana, kwa sababu si kwa akili zetu, ni kwa neema yake Kristo. Haleluya. Nikukaribishe mpendwa wangu katika Nuru ya Siku, na neno letu litapatikana katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 34. Kitabu cha Kutoka 34. Nitasoma hapo katika mstari wa kuanzia mstari wa 11. Kutoka 34 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu inasema, liangalieni neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori, Mkanaani, Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana utamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukala sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zako, wana wao binti zako, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyize miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie maneno haya. Nasema, liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hautamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana Mungu mwenye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, na usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, ukawavuta wana wenu kufanya uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie uzinzi na miungu, usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani asubuhi ya leo, kabla ya kuianza siku yetu, tunapoanza siku ya leo, tutakwenda kuomba kwa habari ya madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yetu, ambazo zimesimamishwa kwa sadaka. Hakuna madhabahu yenye nguvu ambaye haina sadaka. Yaani kama kuna madhabahu kinyume na Mungu aliye hai inayokutawala, ukawa ukijua kwamba ilisimamishwa kwa sadaka. Kwa hiyo tutaenda kuomba na kwenda kinyume na kila miungu inayotenda kazi kwenye hizo madhabahu. Lakini zaidi ya yote tutaenda kuomba toba kwa ajili ya kila sadaka tulizowahi kupokea ambazo zilikuwa zimebeba uharibifu zilizotoka kwenye miungu migeni. Wakati mwingine tumekula vyakula ambavyo Chanzo chake ni kutoka kwenye madhabahu za miungu, na sisi hatukujua tukajikuta tumekula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine tumwambia Mungu atutolee hivi vikwazo, chochote kinachotukwaza kwenye maisha yetu. Anasema tazama, namtoa Muamori, Muhiti, Mperizi na Mkanaani. Anawatoa yeye mwenyewe, anawatoa. Mwambie Bwana, niondolee kinachonizuia, kinachonikwaza ndani ya wiki hii ninayoenda kuianza, maana ni wiki mpya, ni siku mpya na ni wiki mpya. Tunaposimama katika lango la wiki hii, na ni ambayo ndio wiki ya mwisho kwa mwezi huu wa 11, tumwambie Mungu atuondolee chochote ambacho ni kwazo, chochote kinachotuzuia, chochote kinachotukwamisha, chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwenye maisha yetu. Yamkini Muhiti, Mperizi ni magonjwa, ni umaskini, ni madeni. Mwambie Bwana, nifadhili, nisaidie. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana na kumsihi Mungu atusaidie. Tunavunja hizo madhabahu zao. Amesema lakini mtavunja madhabahu. Makuhani wa madhabahu wapigwe na kuharibiwa kabisa na kuondolewa. Washiriki wa hizo madhabahu ambao watu wasio waganga sio nini, lakini wao wamehusika kutupeleka kwa hao waganga wao, wametupeleka kwenye hizo madhabahu, na wao tutaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo nguvu ya madhabahu ina maana sadaka za hizo madhabahu ziharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Basi tutakwenda mbele za Mungu, tunaharibu kila makafara yao, hizo sadaka zao. Tumwambie Mungu atusaidie. Amen. Mwambie Mungu atusaidie, atuvushe na kututoa hapo. Atutoe hapo kwenye hizo madhabahu, atufungue chochote ambacho kinatuzuia, chochote ambacho kinatukwamisha ndani ya wiki hii. Mungu atuepushe navyo, atuvushe na kutusaidia na kututoa tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Mimi sijajua Mperizi na Mkanaani na Muhiti na Myebusi kwako ni nini. Kama ni magonjwa, mwambie Mungu niondolee magonjwa, niondolee madeni, niondolee hasira, niondolee chochote ambacho unajua kwamba kwako kinakuzuia, kwa sababu alisema tazama ninamtoa. Kama anakitoa, ina maana hicho kitu kilikuwa kwazo, kilikuwa kizuizi. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tuombe toba na kumsihi Mungu atusaidie. Lakini kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa neema yake, kwa namna ambavyo Mungu anakuwa mwaminifu, ametujalia kuiona tena siku nyingine, ni wiki nyingine ya mwisho wa mwezi huu wa 11. Ni neema ya ajabu. Hatukustahili, ametustahilisha Kristo. Ametupa siku hii, ametupa wiki nyingine. Ni nani ambaye angeweza kutendea haya kama sio yeye peke yake mfalme? Haleluya. Ni nani ambaye angeweza kutenda haya kama sio Mungu mwenye nguvu? Basi twende mbele za Bwana. Ukishamaliza kumshukuru, omba toba, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Ukishamaliza kuomba toba, mwambie Roho Mtakatifu atusaidie kuomba ipasavyo, kwa kuwa sisi hatujui kuomba, ila yeye anayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika atusaidie kuomba. Twende mbele za Bwana, na baada ya hapo sema kwa habari ya wiki yako, siku yako, ambie Mungu atupe neema ya kuvuka na kutembea salama ndani ya hii wiki. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako takatifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Ninakushukuru na kukubariki Mungu mtakatifu. Asante kwa fadhili zako mtakatifu. Asante kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uinuliwe Kristo mfalme wa falme. Asante kwa sababu unatutetea. Asante kwa sababu unatupigania. Asante kwa sababu unatutunza. Uweza na nguvu ni vya kwako peke yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Umetutunza e Bwana wiki iliyopita, umetupa neema ya kuiona tena wiki hii. Sante Mungu wa rehema, sante mtakatifu. Sisi tu wenye dhambi, lakini wewe ni mtakatifu. Unatupigania kila itwapo leo, unatuzuilia mabaya na hatari zote. Umesema wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unajishughulisha sana na mambo yetu. Pokea sifa mfalme wa falme, Baba wa utukufu. Utukuzwe kwa sababu hakuna Mungu mwenye nguvu na muweza na mamlaka kama ya kwako. Ilikuwepo miungu, walikuwepo wafalme, walikuwepo wenye mamlaka, lakini wewe peke yako Bwana ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu unayetenda makuu kuliko yale tunayoyaomba. Wewe unayetupigania, umesema ulali wala usinzii na unajishughulisha sana na mambo yetu, na ukasema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Sante mtakatifu, mfalme.
Wa amani, umetupigania na kutulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya na hatari. Sante kwa ajili ya familia zetu, sante kwa ajili ya watoto wetu, waume zetu, ndugu zetu na jamaa zetu. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako. Ni nani kama wewe e Bwana? Hakuna mwingine zaidi yako mtakatifu. Najidhabihu kwako tukiliinua jina lako. Asante Kristo mfalme mwema, ninakubariki na kukutukuza kwa sababu umetenda. Heshima na nguvu na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Asante Baba, wewe unayetuwazia mema, unayetuepusha na maovu na mabaya yote. Wewe Mungu unayetuhurumia, wewe Mungu unayetupenda, wewe Bwana unayetujali. Hatujaamka kwa sababu tulitakiwa kuamka. Umetuamsha wewe na ukaruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Wako waliolala kama sisi hawajaamka, lakini sisi ni akina nani mpaka tukapata fadhili na rehema namna hii? Umetuhurumia mfalme amani, umetufadhili kwa fadhili zako kuu na za ajabu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu mtakatifu, maana peke yako unaishi. Asante kwa ajili ya neema hii ya siku mpya. Asante kwa ajili ya lango la wiki hii. Baba, tunakushukuru. Ni wiki ya mwisho kwa mwezi huu wa 11. Nani alijua ya kwamba tutafika siku ya leo? Lakini wewe unasema unatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ulijua ya kwamba tutafika siku ya leo hata kama sisi hatukujua, na ukajua yako makusudio yako ya kwa nini tufike siku ya leo. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa Kristo mfalme wa amani. Pokea sifa Baba yetu mwema. Utukuzwe Kristo Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Baba wa rehema tunajiinua mikononi mwako, tukijidhabihu kwako, tukijua ya kwamba kuamka kwetu ni wewe, si kwa sababu ya ulinzi tuliojiwekea kwa namna ya kibinadamu, sio kwa sababu ya ujanja, si kwa sababu ya akili. Tunajua ni huruma na fadhili zako zisizochunguzika. Tunajua ni mkono wako wenye nguvu umetuamsha. Tunajua ni rehema zako e Bwana. Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako tena, tunajinyenyekesha kwako mtakatifu, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunajua hakika sisi tu wenye dhambi, wewe ni mtakatifu, na unasema unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Ni kweli tumekutenda dhambi katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Baba, tumekuwa watu wa kuzoelea dhambi, tumekuwa watu wa kuona kwamba kwa sababu neema iko inatupasa tu kutenda kwa sababu hiyo neema. Ndio maana Paulo anasema basi tutende dhambi kwa sababu neema ipo. Asha, Mungu tuhurumie. Baba, utusamee, ututakase, na ukasema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninasi damu yako ya thamani ikatakase roho zetu, miili yetu na nafsi zetu. Na ukasema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu, miili yenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Na ukasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Mungu. Baba wa rehema, mfalme wa amani, katika jina la Yesu ninatubu na kunyenyekea mbele zako. Ninatubu kwa ajili ya nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu. Ninatubu kwa ajili ya malango ya nyumba yangu, e Bwana, mahali ambapo tumetia unajisi katika ardhi, mahali ambapo tumefungulia mlango wa mauti, mahali ambapo e Bwana shetani amepata uhalali, mahali ambapo mlango wa uovu umefunguka tulipoufungua sisi wenyewe. Baba, umesema mshahara wa dhambi ni mauti. Tulipotenda dhambi na mauti ikaingia katika malango yetu. Ninaomba toba kwa ajili ya mme wangu, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba toba e Bwana, uturehemu, utusamee, kwa kuwa ulimwambia Musa ajitakase mwenyewe ndipo alitakase na kusanyiko. Ndipo Bwana natubu kwa ajili ya familia yangu na watu wote wa nyumbani mwangu. Ndipo namsogeza na msikilizaji huyu anayenisikiliza, nikiomba toba na rehema kwa ajili yake na nyumba yake na kila alicho nacho. Baba, utusamee, ututakase, utuoshe. Umesema namtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, atengeneze boma nisije nikaiharibu nchi. Mungu wa rehema, mfalme amani. Na ukasema tutieni, tutieni, tengenezeni barabara, yaondoeni mawe yake, tengenezeni e Bwana kwa ajili ya kabila ya watu wangu. Mungu wa rehema, mfalme amani, ninakusihi Baba asubuhi ya leo tena utuhurumie na kutusamee, ututakase mfalme amani, kwa kuwa sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Ukasema maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba mwaminifu, Mungu wetu, chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe Mungu, tunakusihi uturehemu. Baba.
Tunatambua yote tunayoyafanya ni kweli ni dhambi, ni kweli ni tumekosea. Ni Baba, tunarudi kwako, tunaomba neema ya kushinda, tunaomba neema ya kushinda dhambi, tunaomba neema ya kushinda chochote kinachotuzonga. Umesema kama jicho lako likinakukosesha ni heri ulitoe, kama mkono wako unaukosesha ni heri ukakukate kuliko kuenda mbinguni enda kuzimu na viungo vyote. Ni heri uende ukiwa chongo, lakini ukauone uzima. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, tunaomba neema ya kufadhiliwa ili tuweze kushinda dhambi, tuweze kuishi maisha ya kukupendeza, tuweze kuishi njia zako takatifu. Roho hii radhi, mwili ni dhaifu. Baba, unasema siku zote mwili unashindana na roho. Ninakusihi Bwana utusaidie, ondoa miwako ya dhambi katika maisha yetu na miili yetu, kwa ajili ya vijana wetu wa kike na wa kiume na watoto wetu, hata wanyonyao, hata walioko matumboni na kwenye viuno. Mungu, tunatubu kwa sababu vitu vyote, yamke vitu ambavyo vinatembea katikati ya maisha yetu, roho zinazotuzonga kwa upesi, dhambi zituzongazo kwa upesi, ni urithi mbaya tulivyovirithi kutoka kwa mababu zetu. Uzinzi, ulevi na uongo ni vitu ambavyo tumerithi kutoka kwa mababu na mababa zetu na mabibi zetu. Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu utuhurumie, ututenge na hizo roho ambazo walikuwa nazo baba zetu na babu zetu, zikatufata sisi, kama ambavyo Ibrahimu alisema uongo ya kwamba mke wake ni dada. Isaka akafata naye akasema, kama ambavyo e Bwana Ibrahimu alilala na kijakazi, ikafata kwa Yakobo naye akalala na mfanyakazi. Mungu, tunaomba utusamee ni roho zinazotembea katikati yetu. Baba, nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, tusamee Bwana, tutenge na urithi mbaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Najidhabihu kwako tena asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, ninaposimama katika lango la siku. E Bwana, ni siku nyingine, ni wiki nyingine tena Baba ambayo Mungu umetupa tunapoenda kumalizia mwezi huu. Ni siku mpya ambayo Mungu umetukirimia. Tulipolala sisi tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako umetuamsha tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninasihi rehema zako na fadhili zako Kristo. Ninakusihi Baba utusamee, ninakusihi Baba uturehemu, ninakusihi mfalme amani katika lango hili, na iachilia damu yako ya thamani katika lango, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba mwaminifu mfalme, unasema mpanzi alipanda mbegu njema, kaja adui yao akapanda mbegu mbaya. Baba, katika jina la Yesu, mabaya yaliyopandwa wakati sisi tumelala, hayo magugu yaliyoachiliwa kwetu, Baba, kwa damu ya mwana kondoo ninasimama kinyume nayo katika jina la Yesu. Na ng'oa chochote ambacho kimepandwa katika lango la siku na wiki hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha kila mpango miovu. Umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Yamkini kuna maovu ambayo yamekusudiwa kwa bali yetu, watoto wetu, waume zetu na kazi zetu. Nasimama na damu ya mwana kondoo, na achilia damu yako ikaondoe. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga damu ya agano jipya ikaondoe kila mabaya na kila uharibifu, ikaondoe chochote ambacho kimepangwa na kilichokusudiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila gugu lililopandwa kwa ajili yetu, watoto na ndoa na kazi, kwenye uchumi wetu na afya zetu, e Bwana, hayo magugu yanang'olewa kabisa katika jina la Yesu. Baba wa rehema, kila shauri la uharibifu liharibiwe, kila agenda ya uovu iharibiwe, kila mkakati wa giza uharibiwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia dhidi yangu na msikilizaji huyu na watoto na ndoa na kazi na biashara, kikaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, ambacho si cha kwako, ambacho ila zimekitengeneza, kwa kuwa imeandikwa mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Ninakusihi katika jina la Yesu, shauri lolote la giza liharibiwe. Umesema semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Wewe ni Mungu utenguaye mashauri ya watu, unayetia waganga wazimu, waganga wote waliopelekewa majina yetu, uchawi na ushirikina uliofanyika dhidi yetu tunaubatilisha kabisa kwa damu ya mwana kondoo.
Mungu wa rehema, tunategua na mitego yote iliyotegwa. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Umesema nafsi zimeokoka kama ndege, mitego imeteguka katika jina la Yesu. Ukatutoe katika matanzi yao, ukatutoe katika hila zao, ukatuepushe na uovu wao. Mitego walioitega ikateguke, mashimo waliochimba wakadumbukie wenyewe, hizo nyavu zikawanase wenyewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwaminifu, tunaidhabihu siku ya leo mikononi mwako na wiki hii, kama ambavyo uliwaambia utamtoa Mwamori, Muhiti, Myebusi na Mkanaani. Baba, katika jina la Yesu, ukatuondolee chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mipango yote iliyokusudiwa kupitia hewa, maji na ardhi na anga, katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwenye vyakula tutakavyokula, kupitia maji tutakayokunywa, kupitia njia tutakazopita, kupitia hewa tutakayovuta, Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekusudiwa kinyume na Mungu tunakipangua na kukiharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu, nakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukawe nasi. Umesema mtadhibitika katika haki na mtakuwa mbali na kuonewa. Mungu, katika jina la Yesu, ukatuondolee kila hila ya maonezi, kila mpango wote wa kuzimu na pangua juu ya watoto wangu, ninauharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Nategua mitego yote katika jina la Yesu, katika njia za watoto wetu walioko mashuleni na wanaokwenda shuleni asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavuruga kalenda za uovu zilizoandikwa, majina yote yanatolewa katika madhabahu zao kwa damu ya mwana kondoo. Hizo nyaraka zilizoandikwa kwa bali yetu kwa lengo la kuharibu hatima zetu, katika jina la Yesu, chochote kilichopangwa, kilichoandikwa, mabaya yaliyokusudiwa yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Hayo mavazi mabaya tuliyovishwa tunayavua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga chochote ambacho kuzimu imekikusudia, kwa kuwa imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kila aina ya ubaya uliopangwa ukaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Huo ubaya uliokusudiwa juu yangu, watoto wangu, mume wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, taifa langu na kanisa lako Kristo, Baba, huo ubaya uharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Mungu, na si neema yako asubuhi ya leo iwe na sisi kila mahali tutakapokuwa. Na pangua kila password zote za kipepo, hizo password ambazo kuzimu inatumia ili kuharibu na kufunga maisha yetu. Ninasi damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite, ikapite na kufuta katika jina la Yesu Kristo, maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninakusihi mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, hizo password zinaharibiwa. Mifumo yote ambayo kuzimu inatumia kuharibu maisha yetu, hiyo mifumo yote inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ninavuruga kalenda zote za uovu, mashtaka na mashauri, vinywa vilivyoinuka kutunenea mabaya, Baba, hivyo vinywa viharibiwe, meno yao yavunjwe na taya zao zivunjwe, mikono iliyonyooshwa kututenda mabaya, Baba, katika jina la Yesu ikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema nakusihi, uwe nasi ukatusaidie, uwe nasi ukatuonekanie, uwe nasi ukatufungue, uwe nasi ukatutetee. Chochote kibaya kilichopangwa kikaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Mitego yote ikateguke kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mitego iliyoachiliwa kwenye kazi zetu na biashara zetu ikaondolewe kabisa katika jina la Yesu. Mahali majina yetu yamepelekwa, mahali walikozika njia zetu, katika jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu mtakatifu ukatusaidie, ukatupe neema ndani ya wiki hii Bwana, ukatuondolee utasa, ukatuondolee ukiwa, ukatuondolee ukame. Ninatamka nuru katika malango ya wiki hii. Natamka nuru katika lango la siku. Nuru yako ikaangaze, kwa kuwa imeandikwa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Baba, hilo giza halitatuweza katika jina la Yesu. Tunajifungua katika vifungo vyote vya uovu, kila kifungo ambacho kimetufunga maisha yetu, vifungo vya ulevi, uzinzi na magonjwa na mateso na madeni, hivyo vifungo vyote vikafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kila aina ya kifungo kikafunguke kabisa katika jina la Yesu. Ninasihi neema yako e Bwana Baba iwe pamoja na sisi. Fungua na masikio yetu ya rohoni na macho yetu ya ndani, tupate kuona na kusikia pale ambapo unasema na sisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie e Bwana, tupate kuishi njia zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ukatukumbuke e Bwana na kutufadhili, ukatukumbuke Bwana na kutufadhili, ukatuondolea aibu na kutuondolea kila mabaya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ukatutoe katika njia zao, ukatutoe katika mitego yao katika jina la Yesu, ukaturejeshe kila kilicho cha kwetu kilichoibiwa, maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Mungu, ukatutoe katika vifungo vyote, huko tulikotekwa, tulikowekwa, katika magereza, katika mashimo, katika mapango ya namna yoyote. Baba, ukatutoe katika jina la Yesu, na batilisha kila maneno mabaya tuliyonenewa kwa damu ya mwana kondoo, na makusudio yote ya giza yaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Mungu nakusihi ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa kuharibu maisha yetu, watoto wetu, wakasema na walioandikwa kwamba andika habari za mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa, chochote kilichoandikwa juu yetu kinyume na Mungu aliye hai, vile vitabu vya mabaya vilivyoandikwa vikachomwe moto katika jina la Yesu. Hata kama vilitupwa baharini, kama ambavyo Yeremia anasema kwamba kitupwe katika mto Frati. Yamkini kuna vitabu vimeandikwa na vimetupwa kwenye mito, makaratasi yaliyoandikwa vikatupwa baharini, vikazikwa kwenye makaburi. Na tuma moto wa Bwana huko, vikawafuatie na kuchoma moto, vikateketee na kuondoa. Hata kama viko baharini, neno la Mungu linasema kwa kuwa kuikataa damu, na hiyo damu itakufuatia. Damu ya Yesu ikafute na kuondoa, ikafate huko kwenye bahari, mahali popote walikoandika mabaya. Hiyo aibu na fedhea juu yetu haitakuwa fungu letu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila njia zote za giza. Chochote cha kuharibu maisha yetu hakitafanikiwa kabisa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kawatenge watoto wetu na uovu, na pangua kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho. Shtaka lolote e Bwana ambayo tunashtakiwa kwaro, kwa waganga na wachawi na washirikina, kwenye miungu na mizimu, Baba, nabatilisha hayo mashtaka kwa damu ya Yesu. Mungu ukawe pamoja nasi, ukatufadhili na kutupa kibali chako, ukatuokoe na njama na mitego zote za kutuua katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatutambulishe e Bwana kwa neema yako. Tambulisha kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, vipawa na uwekezaji wako mkuu ndani mwetu. Ukatutambulishe e Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii na wiki mpya, kwa kuwa Mungu unaenda kutenda katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Mungu wa milele, mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu uinuliwe, utukuzwe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova, ukatulinde, linda kazi zetu, biashara zetu, ukatutenge mbali na maovu. Tunakataa, tutakuwa mawindo kwa adui zetu, hatutakuwa mateka kwa adui, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, ukatukomboe na kututoa katika kila mashauri ya adui, ya watesi wetu wanaotuchukia, wanaotutegea na mitego, katika jina la Yesu. Kila walichokipanga dhidi yetu hakitafanikiwa. Tunajitoa kwenye kila aina ya makaburi ambako wametuzika, walikotuweka, wakazika, wakanuiza na manuizo yao yakafutwe na kubatilishwa. Tuwe salama sisi na kila tulicho nacho, nyumba zetu, waume na watoto wetu, kazi zetu na biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ulisema unamtoa Mwamori na Mperizi. Mungu katuondolee chochote ndani ya wiki hii. Ondoa magonjwa, ondoa mauti, ondoa ajali, ondoa misiba, ondoa aibu, ondoa fedhea. Baba, ukatuondolee, kama ondoe huyo Muhiti, Mkanaani, Mperizi na Myebusi, ukatuondolee e Bwana, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimewekwa na adui katika njia zetu, Baba, ukatuondolee tukapate kuwa salama katika jina la Yesu. Kaondoe kwa watoto wetu, kwa waume zetu, ondoa chochote ambacho kimeachiliwa, tuondolee hayo madeni, tuondolee hayo magonjwa.
Tuondolee hayo magomvi kwenye familia zetu. Ondoa chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi wewe uliye Mungu muumbaji, ukatuonekanie e Bwana, ukatuokoe dhidi yao wanaotuwinda katika jina la Yesu Kristo. Hao Mayebusi, Wahiti, wa Kanaani, utuondolee kwa damu ya mwana kondoo. Tuingize katika nchi ijayo maziwa na asali, ile nchi ambayo ulituahidi e Bwana, katika jina la Yesu. Sadaka zozote zilizotolewa, vyakula tulivyokula vikafunga maisha yetu, vikatuingiza kwenye madhabahu za miungu, katika jina la Yesu. Vyakula vyenye manuizo, vyakula walivyokula watoto wetu, vyakula walivyokula waume zetu, kwa kujua na kutokujua, vilivyokuwa vimetolewa sadaka kwenye madhabahu za mashetani, Baba, vikafunga nafsi zetu kwa damu ya mwana kondoo, na komboa nafsi zetu na mauti. Tunajitenga na madhabahu za giza na madhabahu za mashetani, Baba, tunajitenga nazo kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kila ibada zilizofanyika kwa siri, wakatoa na sadaka, wakafutaja na majina yetu, wakatufunga kwa viapo vyao, ninakusihi Mungu katika jina la Yesu ukatuokoe, ukatutoe huko sisi na nyumba zetu na watoto na kazi zetu, ukatukomboe na mitego yao katika jina la Yesu. Umesema tuvunje madhabahu, naenda kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha kila ngome na madhabahu zote zilizojengwa, walikopeleka majina yetu, watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, walikotuchafua na majina yetu kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu zinavunjwa na kuharibiwa, makuhani wao wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Au wasimamizi wa hizo madhabahu wapigwe na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Madhabahu zinabomolewa, nguzo zao zinavunjwa, ashera zao zinakatwa, sanamu za moto zinateketezwa kwa damu ya Yesu Kristo. Walinzi wa kipepo wanaolinda hizo madhabahu ambao wameachilia mateso, machungu, huzuni, magonjwa, misiba, magomvi katika familia zetu wanapigwa kabisa katika jina la Yesu. Malaika wa vita pita, kafara zao ziharibiwe, sadaka zao zitenguliwe kwa sadaka bora ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za giza ziharibiwe, madhabahu zote za giza ziharibiwe. Hao washiriki wa mashetani, waganga, wachawi, washirikina, warozi, wasoma nyota, wabashiri, wasihiri, watuchukiao, wasiotupenda, wenye hila na wenye wivu wapigwe kabisa katika jina la Yesu. Nguvu za hiyo madhabahu zinashushwa, nguvu za hiyo madhabahu zinaharibiwa, nguvu za hizo madhabahu mahali walikotushikilia Baba, katika jina la Yesu tunajitoa kwenye hizo madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Tunajitenga na kila mkakati wa giza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Bwana uwe pamoja na sisi ndani ya wiki hii, ukatuondolee chochote ambacho ni kikwazo, ambacho kinatuzuia kusimama na kusudi lako. Nguvu za giza, uganga na uchawi na ushirikina, Baba ukatuokoe nayo. Vyakula vyote tulivyokula kwa ndoto na kwa wazi, zawadi tulizoletewa zikakamata maisha yetu na kufunga nafsi zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho na kubatilisha mashauri yote yaliyokuwa yamekusudiwa kwenye hivyo vyakula. Tunatengua kabisa kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila roho zote, uganga, uchawi na ushirikina, mikakati yote ya siri ikaharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Baba nakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, utuongoze, ukatuepushe na uovu, katupe neema ya kuzaa na kuongezeka. Mungu, katupe neema ya kutawala katika jina la Yesu. Ondolee kila aina ya udanganyifu katika maisha yetu, chochote kibaya kilichokusudiwa. Mungu umesema atengenezaye ubaya hautaondoka malangoni pake. Yeyote aliyetengeneza ubaya juu yetu hautaondoka juu yake katika jina la Yesu. Mabaya yakawapate wao wenyewe, yakawarudie kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Tunaomba neema e Bwana na ulinzi katika mitaa yetu na familia zetu. Neema ya wokovu ikatufunike kwenye familia zetu na mitaa yetu, kwa wanaume na wanawake, watoto na vijana. Baba, mkono wako wa kuume wenye nguvu ukatushike na ukatufadhili sana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Ukatushike kwa mkono wako, ukatufadhili na kutupa amani yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tutenge na mabaya, tuondolee misiba, tuondolee wizi, tuondolee chochote ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu wiki hii na siku hii ya leo. Baba, ni siku mpya, hatujawahi kuiendea, hatujawahi kupita, hatuna mazoea nayo, hata kama ina jina kama la siku ya wiki iliyopita, lakini yaliyofungwa ndani yake sisi hatuyajui. Tunaomba uongozi wako Roho Mtakatifu, Mungu ukatushike na ukatusaidie, ukatufadhili na kutupa amani. Tutunze na utukinge na mabaya na hatari zote katika jina la Yesu, maana imeandikwa, Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Mungu atatuokoa nafsi zetu. Mungu ukatuokoe na kila roho zote, uganga, uchawi na ushirikina, chochote ambacho kimekusudiwa na kuzimu hakitafanikiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, naomba mkono wako wenye nguvu ukatuhifadhi na kutufadhili tunapo kwenda makazini, watoto wetu mashuleni. Baba, uwe pamoja nao, waepushe na mabaya. Takasa malango ya shule na madawati na vyoo, maji na vyakula wanavyokula ukaviponya na kuvitakasa. Wakomboe e Bwana kila mkono wa mwindaji katika jina la Yesu. Bariki wafanyakazi na wafanyabiashara Baba, ukawatendee mema. Linda nyumba zetu na ukatupe amani. Mkono wako wa kuume wenye nguvu ukatuhifadhi tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego iliyotegwa ikateguliwe, watoto wetu hawatanaswa na wala hawatakuwa mawindo katika jina la Yesu. Bariki kazi zetu na biashara zetu, tunafungua malango yetu kwa jina la Yesu. Ukatubariki tutokapo na tuingiapo, malango yetu yakawe wazi, mataifa wakatuletee utajiri wao katika jina la Yesu. Kibali chako na nuru yako ikatuangazie, naliondoa giza na tamka nuru katika lango la siku na wiki katika jina la Yesu Kristo. Habari mbaya sio fungu letu kwa damu ya Yesu, bali neema ya kufadhiliwa. Tupe nguvu ya kushinda, tupe neema ya kutii na kusimama katika kusudio lako. Tuondolee kila yanayotuzonga, mawazo mabaya. Moyo unasema huwa mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Sema na mioyo yetu e Bwana, ikasimame na kukutazama wewe Kristo Yesu katika jina la Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, warehemu na kuwaponya na kuwafungua. Samee maovu yako Mungu, maovu yao, ukawaponye na magonjwa yote kwa majina yaliyotajwa kwenye miili yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaombea wasafiri waepushe na ajali. Tunaenda kinyume kwenye ardhi ya Tanzania, tunamwaga damu ya Yesu na kwenye mipaka ya nchi hii. Tunakusihi Bwana ukatutetee na ukatuepushe na kila aina ya maafa na magonjwa mabaya katika jina la Yesu. Ninakusihi kwa neema yako Mfalme amani, ukatusaidie na ukatufadhili sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sante Mungu wa rehema kwa ajili ya kazi zetu na biashara zetu, utatupa kibali, utatutambulisha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Sante kwa ajili ya vipawa na karama zetu, zitakuwa na kustawi na kudumu sana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea walimu wanaofundisha watoto wetu, walinde, watunze, wabariki. Tunaombea e Bwana madereva, tunaombea Mungu jeshi la polisi, tunaomba Mungu watunze, wafadhili. Tunaombea wafungwa magerezani, wape amani yako na ukawainue katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa sababu wewe unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Bariki kutoka kwetu na kuingia kwetu, tukinge na mabaya na mitego yote kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa aibu na fedheha sio fungu letu. Sante kwa ajili ya amani yako katika nyumba zetu. Sante kwa ajili ya ulinzi wako Kristo, kwa sababu umetufadhili na kutupa amani nyingi. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba tukiamini ya kwamba wewe uko pamoja nasi, hautatuacha wala kutupungukia, na fadhili zako Yesu Kristo ni za milele. Ni katika jina la Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, na kutakia siku njema na wiki yako ikawe ni wiki ya baraka. Tunapoenda kufunga mwezi huu wa 11, Mungu wa amani akatufadhili na kutulinda na kutupa amani yake. Tuishi kwa amani tukaufurahie wokovu tangu sasa na hata milele. Atuepushe na mabaya, akatukinge na ila za yule adui. Mungu wa mbinguni akulinde na akutunze mpendwa wangu, ukauone uheri katika siku hii na ukauone uheri na umema katika nchi ya walio hai. Mabaya yasitajwe kwako Wala tauni isikaribie hema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni atubariki tuishi na kumuona Bwana katika njia zetu zote. Amen.